Karibu katika episode ya 7 ya recap yetu. Kama bado hujatazama episode ya 6, basi hakikisha unagusa alama ya pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Hasa mtaalamu wetu anayefahamika kwa jina la Brown alipoamka na kugundua kwamba yuko na daktari ambaye alikuwa anamtibia kwa kutumia kapancha, vipini vinavyotumika kufanya tiba ya asili, na muomba kwa kuwa hazijui tiba hizi, basi alimkunja daktari, ila mara tu baada ya kumuona mfalme akajikuta amezimia tena. Daktari akatoa taarifa ya kushangaza sana, akasema bidada alikuwa amefariki kwa muda mfupi. Kila mtu alishangaa sana, lakini huku upande wa bidada Uwajin, yeye amemsubiria mfalme mpaka nyakati za usiku, mfalme bado hajatokea. Basi bidada Uwajin akatoka na kwenda kukutana na mwanamama mmoja anayefahamika kama Dauja, na akaanza kumwambia kwamba nashangaa leo mfalme tulipanga tukutane naye ila sijaonana naye. Wakati huo mfalme yuko kumsimamia bidada anywe uji kwa sababu bidada alikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo mfalme akailisha kuelekea kule kwa bidada Uwajin. Na mfalme kila akikumbuka namna alivyokuwa anamfanyia vibaya huyu bidada, anajihisi hatia sana. Sasa taarifa zikawa zimemfikia Marikia ambaye ndiye anampendaga sana yule bidada kwa sababu anampikiaga chakula kitamu, na alijua tu kabisa ni nani ambaye yuko nyuma ya hili tukio la bidada kuweza kuanguka. Na alisema wazi kabisa kwamba mtu atakayekuwa anahusika na hili tukio atakuwa sio mwingine zaidi ya yule Dauja ambaye muda mwingi anashinda sana na Uwajun. Na kumbe vile vile alivyokuwa amewaza, na ni kweli kabisa Uwajun alikuwa ameshakutana tena na yule Dauja na wakaendelea kufanya tena manyanga kuhakikisha kwamba wanampiga tena bidada na kimbola kingine mpaka afe. Marikia bila hata kupoteza muda, moja kwa moja akatimba huko ambako huyo Dojin anapatikanika, na alimkuta bidada Uwajuni wakiwa wanafanya tambiko. Akasema, nyie mnafanya tambiko gani hili? Wakaanza kusema, oh, tulikuwa tunafanya tambiko la kulinda ufalme, tunauombea ufalme, ndio hilo tambiko ambalo tunalifanya. Akasema, mbona mna hofu sasa wakati mnafanya tambiko zuri? Lakini Malikia akasema, mpango wenu naujua, na huyo mnayetaka afe ameweza kuamka tena, Brown yuko hai. Sasa huyu mchawi alishangaa sana, inakuwaje Brown awe hai? Kwa sababu kimbola ambacho alikuwa amempiga alipaswa awe amepoteza maisha kabisa. Hasa mwamba Byang Yang yule ambaye anampenda sana bidada Princess aligundua kwamba huenda pia kuna vitu vilikuwa vimetegwa katika chakula, na walikwenda kupeleleza na walikuja kugundua kwamba kuna sumu ambayo ilikuwa imewekwa katika chakula ilikuwa inasababisha bidada aweze kuzimia nyakati hizi. Lakini pia hata kifo cha mfalme aliyepita kilisababishwa na aina hiyo hiyo ya sumu. Kwa hiyo inaonekana kwamba waliopanga kuweza kumwangamiza bidada ndio hawa wanaohusika katika hili tukio la kumwangamiza mfalme aliyepita. Na Malkia akatoa adhabu na kusema kwamba hao wote wanatakiwa kuadhibiwa kwa sababu yanafanya uchawi mbele ya ufalme. Basi haraka sana akawa anaomba msamaha, tulikuwa tunafanya uchawi mzuri lakini tusamee, lakini akaambiwa kwamba adhabu lazima iwapate. Lakini mwamba Pyongyang, kumbuka kwamba anampenda sana bidada Brown, akawa ametimba katika chumba chake na kumkuta mfalme ameketi kando. Akasema anahitaji kumchukua huyo princess haraka sana, anatakiwa kumpeleka sehemu salama kwa sababu hapa si sehemu salama. Sasa mfalme ni kama alikuwa amevukiwa sana mipaka, yani kuingiliwa mpaka katika chumba chake katika mambo yake. Lakini Pyongyang akasema hii sio sehemu salama kabisa kwa huyu bibie kuweza kuishi hapa, kwa sababu anaandamwa na maadui ambao wewe unashirikiana nao, tena unashirikiana nao kwa ukaribu sana. Mfalme akaagiza walinzi kuweza kumzuia mwamba Brian, lakini ghafla tu akajikuta yeye ndo ananyoshewa upanga na kuambiwa kwamba hebu tuliza mshono, tulia kwanza, bibi dada abebwe hapo afu ukaze. Na moja kati ya kosa kubwa sana ambalo linafanyika ni kitendo cha kumnyoshea mfalme upanga, kwa sababu hiyo inamaanisha alama ya upinduzi. Mfalme akachomoa upanga mmoja afu akamwambia jamaa kwamba ukiendelea tu kumchukua huyo bidada nitakata shingo yako, subutu kumnyenyua hata kidogo. Hasa mwamba Brian akabaki anashangaa sana, imeanza lini, tokea lini mfalme aanze kumjali bidada Brown wakati alikuwa anampotezea sana tu. Afu hapo hapo akawageukia upanga wale walinzi akasema, hivi nyie ni wanajeshi wangu wajinga wakubwa nyie, mnasubutuje kunyoshea mimi upanga? Na akamwamuru Pyongyang haraka sana kuondoka katika ufalme huu asionekane kabisa. Lakini mwamba Pyongyang akasema kwamba hata mimi mwenyewe haya yote nayafanya kutokea kwa wakubwa ambao ni wakubwa zaidi yako. Mfalme akataka kujua ni nani huyu ambaye ni mkubwa kuliko mfalme. Hasa natoa amri kwamba huyu ni mke wangu mimi na hakuna mwenye ruksa ya kuweza kumgusa kuanzia sasa hivi. Naomba bidada abebwe na apelekwe katika nyumba yake haraka sana. Lakini licha ya kwamba bidada alipelekwa katika nyumba yake, bado tu mwamba Pyongyang alikuwa amemfuata bidada mpaka huko huko. Alafu wakati bidada amelala akaanza kukumbuka mambo mengi mazuri aliyokuwa anataka kuyapitia na akatamani kumkisi, lakini akairisha. Lakini naye mfalme akamfuata bidada Uwajina akamwambia kwamba nakutahadharisha sana, usisubutu kugusa chochote kile kinachomhusu yule bidada Brown kwa sababu ni hatari sana kwa hizi siku za hivi karibuni. Na mfalme akaomba samahani sana kwa kukawia kuja kumtazama kwa sababu bidada Brown alikuwa ameanguka, kwa hiyo amechelewa kufika hapa maeneo yaliyopanga kukutana. Huku upande wa pili bidada amelala hajitambui kabisa, lakini mijadala ikawa inaendelea mbalimbali katika eneo la ufalme, na mfalme akawa anajadiliwa katika kila sehemu na wakuu na watu wenye pesa sana. Hasa bidada Brown kutokea jana usiku ndo anapata fahamu mida hii. Hasa bidada ndo fahamu zake zimekaa vizuri, anagundua yuko katika eneo moja zuri sana. Sasa hapa baba yake mzazi ndo akawa Kuja akiwa ameagiza waganga mbalimbali kuja kumtibia binti yake. Na ukumbuke kwamba bidada Brown hajui kabisa baba yake ni nani. Sasa siku ya kwanza ndo anamuona baba yake, afu baba yake anamjali kinoma. Na mwamba Byongyang kila siku alikuwa anamtembelea baba yake na bidada. Kumbuka baba yake na bidada ni ana nguvu vibaya mno, ndio maana akaambiwa kwamba aolewe na mfalme kwa sababu hawa wote wawili wanatokea katika familia nzito. Sasa kumbe mfalme ana siri nyingi sana ambazo anazijua, siri za viongozi wakubwa sana katika nchi ambao wanajihusisha katika masuala mazima ya rushwa na ufisadi, lakini pia hata babake na bidada Brown inaonekana anahusika pia. Hasa kumbe mfalme ana kikundi chake cha siri, kikundi cha mazoezi, na mazoezi ambayo anayapiga ni ya nguvu sana. Yaani mfalme ni kwamba ana nguvu vibaya mno, ila anajifanyaga mdhaifu wakati fulani. Tena mwamba alishapiga hatua parefu mno, kwani sasa hivi wanatumia mpaka bunduki, ila ufalme haufahamu chochote kwamba kuna bunduki katika huu ufalme na hawajui kwamba kuna teknolojia ya bunduki imekuja. Hasa baada ya kufanya mazoezi yao huwa wanatawanyika na kuondoka katika hilo eneo hata bila mtu yoyote kuweza kufahamu nini walichokuwa wanakifanya kwa siri. Alafu walipotoka hapo, mfalme na msaidizi wake wakaelekea kwa bwana mmoja hivi ambaye ni kansela, na wakaanza kumwambia kwamba tumeweza kumkamata huyu sungura, tumekuletea kama zawadi. Mfalme akawa anaulizwa kwamba unamkamataje sungura ambaye hana jeraha hata moja? Na ukumbuke kwamba huyu kansela ni miongoni mwa suspect, watu wanaohisiwa kwamba wanajihusisha na vitendo vya rushwa sana katika ufalme. Kwa huyu ni target pia ya mfalme kuhakikisha kwamba anakwenda kummaliza. Lakini mfalme akasema nimeweza kumkamata huyu sungura bila jeraha kwa sababu nilikuwa nimemwekea mtego. Lakini kansela akawa anamwambia mfalme kwamba bidada Brown ameweza kuamka, lakini huu mfano kwamba nimeweza kumkamata sungura bila hata jeraha lolote, nilimtegea mtego, unaweza kuwa na maana kubwa baadaye. Hasa bidada Brown huku ndani hajui chochote kile kama mfalme ameweza kurejea na anakuja hapa katika chumba chake. Yeye alikuwa anajaribisha tu kuitesti sauti yake, anagundua kwamba iko tofauti sana. Anasema mbona sauti yangu imebadilika sana, alafu sielewi nimerudije rudije. Sasa huyu mfanyakazi mwenzake haelewi, umerudije rudije, kwani ulikuwepo wapi? Na bidada wakati anaendelea kutazama mazingira akagundua kwamba kuna harufu fulani anaisikia, ikabidi kuelekea huko mpaka ndani ya hicho chumba, na alikuja kugundua kwamba kuna hifadhi kubwa sana ya dhahabu hapa ndani ya hili jumba. Bidada akaanza kujipunguzia mapande ya dhahabu na nguo za thamani sana, akisema kwamba hizi zinatakiwa kukusanywa atakapokuwa anarudi nyumbani kwake, zinatakiwa na zenyewe ziwepo. Lakini kuna mjumbe akaja na kusema kwamba mfalme amekuja kumtembelea. Bidada hakufurahi kabisa kuweza kuona kwamba mfalme anakuja kumtembelea katika haya maeneo. Licha ya kwamba bidada Brown alionyesha kukasirishwa sana na mfalme, lakini mfalme hakujali kabisa jambo lile, kwani alikuwa amekuja na bunch of flower, yani kibunda fulani hivi cha maua. Na bidada akawa anasema unaniletea maua, mimi nimekuwa nyuki. Akaanza kuyapiga piga yale maua, lakini kila anavyoyapiga piga huwa sauti mbili zinajitokeza, kuna sauti ya kwanza na sauti ya pili ambayo hata mwenyewe haielewi. Hasa mfalme akabaki anashangaa, unayapigaje maua yangu ambayo nimekupatia kama zawadi? Lakini dakika hizo hizo baba yake na bidada Brown akawa ametimba katika hilo eneo, akamsalimia mfalme kwa heshima kubwa sana. Bidada Brown akawa ameondoka na mfanyakazi wake kuelekea katika lile eneo la hifadhi ya dhahabu, na baadaye wakawa wamekusanyika katika eneo la kujipatia chakula pamoja na mfalme akiwepo. Sasa baba yake na bidada anamheshimu sana mfalme, ila mfalme alikuwa akitazama mali nyingi ambazo zipo katika ile eneo. Hasa mfalme akawa anaomba kuweza kutoka na bidada waende wakapigipiga stori nje ya nyumba, lakini bidada akawa na mapepe sana, yani kama vile hataki kabisa maongezi. Mfalme akaanza kuminya mkono kwamba anahitaji tutoke tukaongee bana. Na mfalme akawa ametolewa pale kupelekwa katika vyumba vyenye ati mbalimbali za michoro, lakini wakati huo aliona wafanyakazi wako busy sana katika ile jumba, yani ni kana kwamba hapa watu wanapiga kazi usiku na mchana, ndio maana huyu mzee ana pesa mno. Hasa mfalme yeye anaoneshwa hapa, akazidi kupeleleza peleleza ndani ya hili jumba, anapeleleza mpaka maeneo ambayo hayamhusu, kitu ambacho hakikumfurahisha kabisa baba yake na bidada Brown. Na wakati mfalme anaendelea kuchunguza chunguza hapa ndani, aligundua kwamba kuna chumba kingine cha siri ambacho kiko katika haya haya maeneo, na akaanza kuuliza usalama wa bidada utakopo vipi katika hili jumba? Je, kuna kuaga na walinzi? Lakini huyu mzee akasema walinzi wanaweza wakawepo au wasiwepo, itakuwa ni siri yangu tu hiyo mfalme, wala usihofu. Lakini mfalme akasema sio siri yako kuwa na walinzi au kutokuwa nao, nataka nijue unakuaga na walinzi ili nijue kwamba namuacha hapa malikia na mikono salama. Yaani hivyo ndivyo mtu anavyoongea na baba mkwe wake, kwa maana baba wa mke wake. Basi bwana mfalme hakutaka mambo yawe mengi, akawa anatoka pale akipiga piga stori na huyu mzee. Lakini kuna kisima fulani hivi bwana mfalme alipoweza kukiona aliogopa sana. Kumbe wakati mfalme alipokuwaga mdogo amewahi kujificha ndani ya kisima, kitu ambacho kinamkumbusha mambo ya kutisha sana miaka ya zamani. Mfalme alijikuta anatetemeka sana. Sasa bidada Brown akaanza kumsaidia mwamba kutokana na ile hofu kali aliyokuwa nayo. Sasa mfalme ndo akakumbuka kwamba alipokuwaga mdogo Huajin ndiye Alikuwa amemsukumia ndani ya hiki kisima. Na wakati huo huo bidada Uwajini naye alikuwa amekuja mpaka huko katika familia ya kina bidada. Basi ikabidi Brown aweze kuwaagiza walinzi pale kuweza kumchukua mfalme kuweza kumpeleka ndani ili aweze kupumzika kwa muda, kwani wakati huo alikuwa anahitaji kuongea na bidada Uwajini. Na bidada Brown akamwambia Uwajini kwamba unatakiwa kukiri ukweli wako wote, kwa sababu nimesha kujua wewe ni nani. Wewe ndio unayehusika katika mambo mengi sana nyuma ya pazia, lakini pia hata upande wa mfalme kuna baadhi ya vitu unahusika juu yake. Hasa unatakiwa ukakiri mbele za watu na ueleze kila kitu kwa mfalme. Bidada Uwajini akatoka pale wala hakujibu chochote kile, akaenda kumfuata mfalme na kuanza kusema hali yako mfalme inaendeleaje? Lakini mfalme raundi hii hakuonekana kuwa anampendelea sana bidada Uwajini, kwani alikuwa ni kama vile ameanza kushtukia baadhi ya vitu. Unadhani itakuwaje katika episodi ya 8? Itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Niwakumbushe wale wote ambao wana vipaji vya kuigiza, unaweza ukanicheki kupitia namba yangu za simu kama unaweza kuziona chini ya skrini yako hapo, ili kuweza kupata utaratibu kamili namna gani unaweza kujiunga nasi katika kundi letu la sanaa lililopo Goba njia 4 Dar es Salaam.